Mwanamke, wewe ni jasiri.
Majina naitwa Lilian Mpanju Rugaitika, ni kaimu mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma, Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Niko hapa Dar es Salaam, makao makuu. Na sisi tulipata hizo taarifa kupitia gazeti la Mwananchi ambalo toleo la tarehe 10, Jumatano ya tarehe 10, lilikuwa na taarifa hiyo ikionyesha kwamba kati ya watuhumiwa wa madawa ya kulevya kulikuwa na mtuhumiwa mmoja ambaye alidaiwa kuwa ni mwanachuo wa hapa TIA. Kwa hiyo tulilichukulia kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu pia kwa taasisi ya uhasibu ilikuwa ni kitu ambacho kilizua mshtuko na taharuki, sio tu kwa wafanyakazi lakini pia hata kwa wanachuo wetu, maana ni kitu ambacho kwa kweli hatujawahi kukisikia au kukipitia hata kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tulijiridhisha kwa kuanza kufuatilia kujua huyu mwanafunzi, huyu mtuhumiwa kweli ni mwanafunzi wetu na labda yuko kozi gani, na kuweza kufahamu hasa kabisa maendeleo yake yakoje. Na bahati nzuri tukaweza kugundua kwamba alikuwa mwanafunzi wetu ambaye alisoma kozi ya stashahada ya biashara, ya usimamizi wa biashara, yani Diploma in Business Administration, na alihitimu mwaka 2020. Na bahati nzuri tuna ushahidi kwamba yuko mpaka hata kwenye hiki kitabu chetu chenye majina ya wahitimu ambao walihitimu mwaka 2020, basi alihitimu anaitwa Alu John Marugwa. Kwa maana hiyo, ninaomba kwa niaba ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kuweza kukanusha taarifa hiyo kwamba mtuhumiwa sio mwanachuo wa TIA. Na inasikitisha kwa sababu wanapokuja hapa TIA, wanafunzi wetu wote wa kozi zote tunawafundisha kozi za ujasiriamali pia. Tunawaandaa katika nafasi zote kwamba akiajiriwa basi akaweze kuleta ufanisi katika sehemu hiyo ya kazi, lakini pia tunawaandaa kwa ajili ya kujiajiri wao wenyewe, kuweza kufanya shughuli zao binafsi ili waweze kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Kama tunavyosikia, serikali ya awamu ya 5 imetilia mkazo sana juu ya masuala ya uchumi wa nchi kuweza kuzidi kukua na hatimaye tukafikia hata ule uchumi wa kati wa kiwango cha juu. Sasa hatuwezi kuelewa kwa sababu sisi tumewaandaa vizuri, tumewafundisha kanuni na maadili kulingana na taaluma zao, lakini pia kuna mazingira mengine yanaweza yakasababisha mwanafunzi akaweza kujikuta anaingia katika makundi yasiyofaa. Unaona kwamba inasemekana alikuwa pia na rafiki yake, alikuwa pamoja na mpenzi wake. Sasa katika mazingira hayo tunashindwa kujua kwamba je, ni kitu gani, lakini ni kwa mara ya kwanza wahitimu wetu tunasikia habari za wahitimu wetu kukumbwa kwenye tukio kama hilo. Kwa hiyo taasisi kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania haina uhusiano kabisa na matukio hayo. Kwa hiyo ni maisha ya mtu binafsi ambayo unakuta umelea, ni kama mzazi unazaa mtoto unamlea katika maadili mazuri, lakini baadaye unakuja kugundua kwamba huyu mtoto ameingia kwenye mambo yasiyofaa. Kwa hiyo tunaomba tuwatoe Watanzania wote na umma wote na wadau wetu wote wasiwasi wa kudhani kwamba labda Taasisi ya Uhasibu Tanzania ni eneo ambalo linafuga watu wanaotumia madawa ya kulevya au watu wanaofanya mambo ambayo yanakuwa yapendezi katika taifa hili. Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA ni taasisi ya serikali, ni chuo cha elimu ya juu ambao pia sisi ni wakala wa serikali, tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Tuna kampasi 6 ambapo Dar es Salaam ni makao makuu, lakini tuna kampasi nyingine pia Mbeya, tuna kampasi mkoa wa Singida, mkoa wa Mtwara, tuna kampasi pia Mwanza pamoja na Kigoma. Kwa mafunzo pamoja na kufanya utafiti na ushauri katika maeneo ya uhasibu, ununuzi na ugavi, usimamizi wa biashara, uongozi wa rasilimali watu, masoko na uhusiano wa umma, uhasibu wa umma na fedha, na katika nyanja nyingine za biashara. Tuna mafunzo yetu tunatoa kuanzia ngazi ya cheti cha awali Yani Basic Technician Certificate, tuna stashahada ambazo ni diploma, tuna shahada degree, tuna postgraduate diploma, lakini pia tunajiandaa kuanza kutoa sasa mafunzo kwenye ngazi ya shahada ya uzamili, yani master's degree. Kwa hiyo kwa huyu mwanafunzi ambaye ana tuhuma za madawa ya kuhusika na madawa ya kulevya, yeye ni mhitimu wetu katika kozi ya stashahada ya usimamizi wa biashara, yani diploma in business administration, ambapo alihitimu mwaka 2020. Ushauri kwa vijana na wanafunzi baada ya kuhitimu ni kuweza kuwa kwanza wawe wazalendo, wawe waadilifu na kuacha tamaa. Mara nyingi hizi tamaa zinawaingiza vijana wetu katika mambo ambayo sio mazuri. Anataka anapohitimu mara moja aweze kuwa jenge nyumba tena ya kifahari, anunue magari tena awe na magari ya kifahari. Kwa hiyo kwa namna hii unaweza ukajikuta umeingia kwenye mambo yasiyofaa. Tunawasisitiza sana hata wahitimu wetu wazidi kuwa ni mabalozi wazuri wa TIA popote kule wanapokuwa wanaenda.
Kwa jina naitwa ndugu Francis Alfred, ni waziri mkuu serikali ya wanafunzi, taasisi ya uhasibu Tanzania. Kimsingi taarifa ya mwanafunzi aliyetajwa kwenye vyombo vya habari kwamba amekamatwa na madawa ya kulevya, kwetu sisi kama wanafunzi tumeipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu taifa hili linategemea sana vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa kwa kijana kukamatwa na madawa ya kulevya ni kuonyesha dhahiri kwamba vijana kwa sasa tumekumbwa na mambo mengi ambayo yanatupelekea katika kuingia kwenye mikumbo ambayo kwa kweli sio rafiki, sio mizuri kwa taifa na kwa jamii inayotuzunguka na hata kwenye familia ambazo zimetuleta vyuoni hapa kwa ajili ya kusoma. Kwa kwetu sisi imetusikitisha sana, lakini linatupa tafakari ya kwamba vijana tunapaswa kutambua wajibu wetu kama vijana kwa taifa, kwenye familia, lakini vile vile kujua kwamba changamoto tunazokumbana nazo zisitufanye kuingia katika makundi ambayo ni maovu au ni mabaya. Ili kuepukana na hayo yote lazima tujitambue na kuweza kujua nini kilichotuleta vyuoni, lakini vile vile malengo yetu ni nini katika mazingira yetu ya baadaye na kwa kipindi kijacho. Kwa wanafunzi wanaohitimu vyuo ni kwamba kutokupenda maisha ya rahisi rahisi ya mkato mkato. Maisha ni au mafanikio ni process. Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwamba tuna njia za kupita ili kuweza kufikia mafanikio. Kwa hiyo mimi ni waase tu kwamba tusipende maisha ya mkato ambayo si rahisi sana kuyafikia, na kiwa pamoja na mafanikio yake huwa yana changamoto zake zinajitokeza mbeleni huko. Kwa hiyo tufuate mambo ambayo yanapaswa kufuata au process inayotakiwa kufuatwa.
Kwa majina yangu naitwa Bruno Daniel Masaga, ni waziri wa elimu serikali ya wanafunzi TIASO. Taasisi ya Uhasibu Tanzania imekuwa ikitoa elimu bora na fanisi kwa wanafunzi. Pia imekuwa ikiwaandaa wanafunzi kuwa bora na competent katika soko la ajira. Taasisi ya Uhasibu imekuwa ikiwaandaa wanafunzi hasa katika mlengo wa kujiajiri pamoja na kuajiriwa, na wanafunzi wengi ambao wamesoma taasisi ya Uhasibu Tanzania wamekuwa wakipata nafasi katika soko la ajira kwa sababu taasisi imekuwa ikiwaandaa wanafunzi katika misingi bora ya kinidhamu, lakini pia katika misingi bora ya kujiimarisha wenyewe binafsi. Kiufupi, taasisi ya Uhasibu Tanzania ni taasisi bora sana kwa elimu ya ufanisi kwa wanafunzi wote kwa ujumla. Na mimi kama kiongozi ambaye nipo katika wizara mama ya elimu, nimekuwa nikilishuhudia hilo na tumekuwa tukishirikiana vyema na walimu pamoja na walezi wetu wote katika kuandaa wanafunzi katika misingi bora ya kujitegemea.
Ukiangalia hawa watuhumiwa waliokamatwa wote, kama mngefanikiwa kuwaona, umri wao wote watatu ni miaka 24, mmoja ni miaka 26. Unaweza kuona ambavyo vijana wetu sasa hivi wameingia kwenye janga la madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa onyo kwamba zipo kazi nyingi za kufanya. Vijana hawa waache kujiingiza kwenye dawa za kulevya, kwa sababu wamekuwa wakitumika kufanya biashara hizi za kulevya na kusababisha wapoteze future yao. Miaka 24 ni kijana mdogo, anaweza kufanya kazi zingine ambazo zinaweza kumpatia kipato. Nitoe onyo kwa watu ambao wanaendelea kuwatumia vijana hao kwa ajili ya kuwatumia kuuza dawa za kulevya kwamba mapambano safari hii ni makubwa.
Na tutahakikisha wote tunaweka mikononi. Jitihada zitafanyika kwa kila aina, hata hawa ambao wameamua kutumia mbinu za kwenda kukaa nje ya nchi ya Tanzania na kutuma, tutafanya kila jitihada kwa sababu hizi ni nchi ambazo zina ushirikiano mzuri. Tutafanya kila aina ya ushirikiano mpaka tuwatie mikononi waje kujibu tuhuma zao zinazo wakabili. Kati ya hawa watuhumiwa waliokamatwa, kimsingi ukiangalia huyu Lulu John Mlangwa ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu. Sasa kujihusisha na dawa za kulevya moja kwa moja ameshakatisha masomo yake na amekatisha future yake. Kama angekuwa amepata elimu ya kujua, asingejiingiza kwenye madawa haya, asingeshawishiwa kujiingiza kwenye madawa haya na akakatiza future yake ya masomo, kwa sababu huwezi kujua huko mbele angekuwa nani. Kwa hiyo niwaombe muendelee kutusaidia kutoa elimu kwa vijana, waache kujiingiza kwenye dawa za kulevya kwa sababu zitawapeleka katika maisha ambayo si matarajio yao. Mwisho kabisa, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wananchi kwa jinsi wanavyoendelea kutupa taarifa. Sana sisi tunachowaahidi ni kuwaonyesha matokeo kama tunavyoonyesha taarifa hizi wanazotuletea, na wanaona wenyewe tunavyozifanyia kazi, na tunawaahidi kuendelea kuwa na uweredi wa hali ya juu na usiri wa hali ya juu ambao utasababisha tuendelee kuwakamata watuhumiwa hawa na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.